Tuelekee kule Pokot Magharibi ni kwamba hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Lami Nyeusi kwenye kaunti ya Pokot Magharibi licha ya vikosi vya usalama kutumwa eneo hilo. Na sasa tupate taarifa hiyo.
Vikosi hivyo viliwasili Pokoti Magharibi baada ya kuuawa kwa watu watano wiki iliyopita na kufanya wakazi kuhama makwao kutokana na hofu ya mashambulizi. Vijiji kadhaa vilisalia mahame baada ya mauaji hayo, huku wakazi eneo hilo wakihangaikia chakula na maji. Shughuli za biashara kama vile uchimbaji migodi zimesitishwa baada ya wakazi kuhama katika maeneo, huku wakiiomba serikali kudumisha amani eneo hilo.
Juzi naye sisi imetawanyika hapo, watoto yetu mehangaika na njaa, hakuna kitu ya kukula, hakuna mahali pa kuishi.
Viongozi kadhaa na wanaharakati mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta wamekashifu vikali ufujaji wa fedha za umma kufuatia sakata milioni 4 zilizotengewa sherehe za maadhimisho ya ukumbusho wa vita vya kwanza. Wakizungumza katika kanisa la ACK Ngoli eneo bunge la Voi, viongozi hao wamelitaja swala la ufisadi kama donda sugu linalorudisha nyuma maendeleo ya kaunti. Mamlaka ya ushirikisho wa muundo msingi wa uchukuzi na mapito ya mshoroba wa kaskazini unaojumuisha mataifa 6 ikiwemo Kenya inatekeleza mradi wa kuhamasisha madereva ili kudadisi kiini haswa cha ajali barabarani na namna ajali hizo zinaweza kuepukwa. Mamlaka hiyo yenye makao makuu Mombasa, Kenya, imegharamia kambi ya matibabu bila malipo eneo la Malava ambako walijumuisha madereva matrela. Na Wakenya wametakiwa kujifunza lugha za kigeni ili kujenga nafasi za kupata ajira katika mataifa ya kigeni. Kulingana na wataalamu wa lugha za kigeni humu nchini, idadi kubwa ya Wakenya wameishia kuhangaikia ughaibuni kutokana na ukosefu wa kufahamu lugha za mataifa ya kigeni. Aidha, wamewataka wanafunzi wa vyuo vikuu kuwa mstari wa mbele kujiunga na taasisi mbalimbali za lugha humu nchini.
Vijana ambao wanainukia, hata masomo ambayo yanasomea yao ya kuchukua career, pia lugha ni muhimu katika maisha ya leo. Ukiwa na lugha ya pili unaweza kupata kazi pahali popote.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
063.